Laiti siku zote wangekuwa wanajipapatua papatua kwa staili hii, na imani hata kombe wangechukua. Lakini nashangaa leo nguvu zao zote, jitihada zao zote,
Kwamba angechukua kombe angekuwa anacheza kama alivyocheza na Simba.
ndio walivyocheza leo. Wamejitahidi, wamejitutumua, utafikiri kama ngano vile inavyojitutumua, inavyoumuka, lakini wamekutana na Simba ambaye mwenye kutaka mafanikio. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa.
Basi Milioni, labda nikuulize tu swali, pale ambapo mmeruhusu goli la kwanza, mlikuwa katika hali gani kabla ya kuja kusawazisha?
Ndo football, ndo football na target ya Simba, target haijaisha mpaka ishe. Imeisha, wametoka vichwa chini, hawaamini kilichotokea. Wametuchezea sana rafu, washukuru sana mwamuzi tu, alikuwa na roho ya huruma huruma, na roho kama yangu mimi ya Kikristo. Ndio hichi kilichotokea. Vinginevyo kuna wachezaji watano mpaka sita walikuwa wanakula tayari umeme wale pale. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi dadangu kwa hichi ambacho.
Kiwango cha wachezaji ambao wanaendelea kupewa nafasi Karabaka, lakini pia kwa upande wa Chasambi unakionaje?
Ndio mimi kilio changu siku zote ni wachezaji ambao kwanza wana quality ile ya juu. Ukiangalia kama Karabaka ana vitu vyote, ana ball balance, ana ball technique, ana ball brain, ana ball speed, ana ball full, ana kila kitu chote kile, ana vitu vyote B6. Vyote vimekamilika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi namwamini, namuelewa. Kwa kweli nilikuwa napenda sana yeye anacheza sana sana sana, ndio maana kilio changu mimi napenda sana madogo wanapangwa mara kwa mara. Na tukiangalia Popera Mashine, Lazak Chasambi, unaona kabisa walivyoingia wale kwa pamoja, ukaona kabisa kuna kitu wametupa burudani. Hata sisi wana Simba ikipigwa kule wanakwenda kule, wana spidi za ajabu. Ndio football ilivyo. Yaani kwa kweli nimefarijika, nimefurahi.
Baada ya Onana kuingia, uliona mabadiliko yoyote?
Onana ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri na ukiangalia ni ana uzoefu, na hasa unapomweka na wale madogo janja ndo kabisa unaona utamu wake. Anakupa burudani. Unajua Onana ni mtu kama DJ fulani ambaye akitaka kukupa burudani. Kwa Onana ukimuingiza muda wote anakupa burudani. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Onana akiwa na wale madogo wale, unaona kabisa kuna vitu ambavyo anavyowapa wale madogo kweli, si wengine tuna enjoy tu.
Bingwa, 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 bingwa.
Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.